Kiza.
Bwana nipatie na nini?
Bro, hiyo dawa mimi hutembea nayo kila wakati. Sijaiacha kwa baki yangu.
Acha zako wewe.
Sijaiacha kwa baki yangu.
Leta simu yangu.
Acha mwache.
Kila wakati tukikula lazima nimwekee.
Leta simu yangu.
Kila
Ambia tumbo inaniuma, unaniambiaga ngo ni nyoka.
anakuambia ngaje?
Ananiambia se ngo ni manyoka zinanikulaga.
Manyoka zinakukulia wapi sasa?
Mutumbo.
Nayo.
Tulia, tulia.
Mimi nataka kutembea na dawa.
Tulia.
Na ni dawa gani imeandikwa hapo unatembea?
Nataka kutembea na dawa.
Madamu, acha kunifuata fuata nani?
Nataka wewe unatuharibia ndoa kwa nini?
Sasa mimi namu unanifuruta nini?
Unaniharibia dili yangu kwa nini?
Didi
Wewe.
Madamu, acha kunisukuma venye unanisukuma. Ni dawa ya nini?
Nini?
Si ni dawa ya penya, ya panya.
Hii ni nini? Dawa ya unatembeanga na dawa ya panya?
Si nilikuwa nataka kuwekea. Si tulinunua nikiwa na wewe, huko na nikinunua.
Unatembeanga na dawa ya panya?
Huku niona nikinunua.
Ndio vitu gani?
Huku niona
Hii ni dawa gani?
Mtu ndawa nini?
nikinunua.
Ni dawa ya nini?
Ya panya nafanya nini?
Hii ni dawa ya panya. Wewe uone kuna panya zinakula vitu huko.
Mule hakuna panya mle ndani. Kule kupako panya.
Wewe.
Hii ni dawa ya nini madam?
Hii ni dawa ya panya.
Sisi tuko na panya. Hatuna.
Simuone ni dawa ya panya.
Haiwezi.
Hii
Hebu tuone.
Haiwezi ni vitu gani? Tulia.
Hii ni dawa ya nini madam?
ya panya.
Hii ni dawa ya panya.
Eh.
Unaona?
Dawa ya panya inakaanga hivi.
Eh.
Hii ni dawa ya panya.
Eh, ni dawa ya panya.
Madamu, acha kutubeba venye unatubeba.
Isabella Wambui, wewe ndio umekataa kurudisha vitu za wenyewe. Sasa hivi tunakuita usirudishe wakati huu. Wewe Isabella Wambui, sio vitu za wenyewe na nakuita urudi. Nakupea dakika 30 tu kuwa umefikisha hizo vitu. Kwa hivi
Atakia na zile documents ama atakia peke yake?
akiona kama imeshika kwa mdomo anachikuna.
Atakuja na hizo documents akiwa ameshika kwa mdomo.
Akiwa anachikuna.
Ai,
Acha tungoje. My people, be ready.
acha tungoje tuone.
Be ready. Kaka, sote tungoje tuone. Hey.
Hii hainanga shida bro, unaweza nishikia. Na wewe nishikie hii.
Usichungulie ndani ukuwe kipofu nani. Mimi hata nani nishikie hii madamu, mimi nisimamie tu mbali sababu sijai.
Ageuka chumvi wa mlambe.
Bali keuka chumvi ulambwe.
Sasa hapa nafanya nini sasa?
Wewe umeitisha dawa. Nikutengenezee vitu zako zirudi. Maswali mingi ni ya nini sasa? Ule mtu wako anaitwa nani?
Isabella Wambui.
Isabella Wambui. Isabella Wambui. Isabella Wambui, wewe ndio umekataa kurudisha vitu za wenyewe. Sasa hivi tunakuita usirudishe wakati huu. Nakupea dakika 30 urudishe. Nakupea dakika ngapi? 30 urudishe. Nakupea dakika 30 urudishe vitu za wenyewe. Za wenyewe. Wewe Isabella Wambui, sio vitu za wenyewe na nakuita urudi.
Sasa
Nakupea dakika 30 tu kuwa umefikisha hizo vitu.
Kwani atarudisha kweli?
atakuja.
Sio dakika anakuja. Sio dakika 30 tumempea. Ipe dakika 2 hivi aanze kuchukuna sasa. Isabella Wambui, nataka urudishe vitu za huyu. Tunasema sijui ni ex ama ni boyfriend wako, urudishe mali zake zote. So document tunakuita urudishe. Rudisha wewe mwenyewe. Tunakuitisha saa hii saa hii. Nakupea dakika 30 kutoka 25 hadi 30 ukuwa umefika hapa. Mimi kazi yangu dawa nimeshaweka. Ila wewe
Sasa atakuja kweli?
ngojea. Acha kitu yake ikae hapo hivi. Si akifika
Sasa
Hii kitu yake utakujia baadaye, sio saa hii.
Oh.
lakini
Wakati wote tu ukitaka ukujie, sio lazima ukuje ama utaikuta kwa kitoo.
hii kitu
Sasa ikae tu hapo, bado inamuita. Wakati atakuja itakuwa hiyo kitu imeisha nguvu.
Ye mwenyewe atajileta kweli,
sasa
Mwenyewe atachileta.
atajileta.
atakiwa analeta ma documents zangu.
Alete na hizo nini document.
Yeah.
Sasa ni kitu nisahau kuambia, documents zinaandikwa kwa jina yake. Zinaandikwa kwa jina yake, zitakuwa jina yangu sasa.
Yeah. Akikuja mtaenda na yeye. Mtaenda na yeye hadi mahali. Mtaenda na yeye andike hiyo majina, apatilishe, mpatilishe hiyo majina, kila kitu andike na passport yako.
Tubadilishe kila kitu.
Passport inafanya kazi, mbona hukuandika kwa passport?
Sasa si unajua kama hujamaliza miaka 7 huku ili nini upatiwe nini
Ama hukupata ama
Inakuanga miaka 5. Daktari ushaweka?
miaka 5?
Mimi nimesimama kando nisione.
yeah.
Inakuanga miaka 5 before. Okay, so okay, hiyo miaka 5 inakuanga ndio ukuwe Kenyan citizen,
Sasa kitu
Eh.
but still passport ingework. Eh?
nilikuwa namuuliza kwa juu, kwa sababu hivi unaona zile documents zinaandikwa kwa majina yake.
Still passport inawaka kama ID because
Sasa anaweza kufika hapa karudisha akanipatia majina yake, na nikienda na ile majina yake
ngoja.
Si tutaenda na yeye nini polisi.
ataanza nishtaki, anasema ni
Hebu tuone kama tutasianaweza shikwa apelekwe polisi waone tumeshika mtu mwenye si halali. Like, tumeshika mtu mwenye afanyi mambo mazuri. Pia polisi wataelewa. Wasipoelewa tutajua vile tutafanya hii kesi, wewe upate dokumenti zako na zirudi kwa majina yako.
Lakini lazima atakileta na akupee na mtaenda na yeye.
Lazima
tutaenda na yeye
akijileta.
Mtaenda na yeye.
atataka
Tena atatangulia.
hawezi.
Uzuri tuna record ndugu yangu. Uzuri atakuja
Hawezi.
Wewe unajua je hawezi.
nazo. Utakuja nazo.
Mtu iko tayari kuniua, kunichoma kisu.
Okay, nani?
Kwa nini nakuuliza hivi?
Tusii kenye daktari amefanya,
Nakuuliza hivi.
Daktari anasema
tusipingane. Sisi tuamini. Okay, daktari, mimi nilikuwa ningependa kuuliza.
Kwenye
Hapo kwa umesema hii kitu inatake dakika ngapi?
30 minutes, 25 to 30 minutes ako njiani anakuja.
Atakuja? Atakuja.
Hata ameanza kuchikuna.
Sasa hivi penyaka ameanza kuchukuna.
Juu 2 minutes yangu imeshaisha, dakika mbili zangu zimeshaisha, imeanza kufanya kazi.
Anaanza kuchukuna after 2 minutes.
Yeah.
Daktari, ningependa kuuliza swali lingine. Na huyu utamsaidia aje kutoa hizo mastili waya kwa tumbo? Huyu
Dawa niko na hata ndio nimeshika kwa mkono kwa nimpe.
umeshika dawa. Huyu ni muoga wa dawa huyu. Sister yake maybe akuwa anamlazimisha akunywe.
Sawa, nitapea sister yake.
Dawa ya stili wani niko nayo.
Mimi
Sasa
Si ndio?
nataka nikuoshe tumbo, nikuoshe kila mahali, ukue mtu vile ulikuwa ukitoka Rwanda.
atatupea dawa ingine.
Muulize maswali yote kuhusu kuzaa na hiyo mbegu na hizo vitu zingine na hizo
Sasa hiyo nini? Hiyo dawa
Sasa
ma-accident.
yenye utatupea.
Ufungwe kila kitu isikufanyikie.
Hiyo dawa yenye utatupea itamsaidia kweli? Yaani kuhusu hizo nini hizo stiri waya na kuna madawa ingine pia alimpa
anaosha tumbo yake, kila kitu inatoka.
kabisa itoke.
Kama amefungwa kuzaa, sio anasema nini za kuzaa, anakuwa wazi.
Sasa hey, sasa hiyo iko sawa.
Anarudi vile alitoka.
Haki hiyo iko sawa. Hey.
Mimi nataka tu ni
Ya, mimi hivyo
Sasa mi nataka tu brother yangu akae sawa.
daktari. Daktari, mimi simtakii ubaya. Mimi tu anirudishie kila kitu changu na nikae sawa.
Sasa
Na kitu chingine.
Mie sina siko tayari.
daktari, mimi swali najiuliza, atajuaje tuko hapa ama hiyo dawa inamvuta?
Mie
vile nimesimama nikipuliza ndio inamleta sasa.
Oh, itamleta hadi hapa. Atakuja hadi hapa.
Juu ningehivi hivi mngemtafuta na mngempata, lakini sasa nimerahisisha kazi, nimemuita kwa hiyo dawa sasa.
Umemuita kwa dawa?
Yeah.
Haya, swali lingine ningependa kuuliza daktari. Kwa upande wa malipo sasa. Hapo kwa malipo tumekupea 10,000 peke yake. Tutafanyaje?
Sasa ndio nataka hiyo pesa sasa. Juu wakati amekuja amepewa vitu zake, mi pesa zangu nataka, na si ati tukuje tena tuanze kupishana tunataiana, hapana. Yeah.
Sasa atajileta hadi hapa.
Hapa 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 penye mko. Penye mtakuwa atautafuta wapate penye mtakuwa.
Ni huyu ama ni sasa ni sisi?
Hao vile mko hivi.
atakia na zile documents ama atakia peke yake.
Akiona kama imeshika kwa mdomo anachikuna.
Atakuja na hizo documents akiwa ameshika kwa mdomo.
Akiwa anachikuna.
Ai,
Sawa, acha tungoje. My people, be ready.
sasa tungoje tuone.
Be ready.
Hey, huyu mwanamke.
Yule mwanamke mimi kawaida
Sasa mimi namuogopa maana hiyo siku alichukua kisu, yani anataka kutuua.
Sasa ndo tunasemanga usiangukie tu msichana yoyote ama mwanaume yoyote, ukamuona ni mzuri sana kwako, amependeza, handsome, ama mwanamke ni mzuri, anapendeza, ukasema huyu ni wa, unaangalia kwanza, ishiishi na yeye, ishiishi na yeye, ndio uchukue maamuzi ya kumpea kila kitu.
Hey, kila kitu.
Hiyo passport yako ungepata mtu mwenye anakusaidia, ungeandika biashara zako, hiyo passport yako inafanya kazi.
mimi tulikuwa tunaishi naye.
Kwa nini sisi tunatokanga hapa Kenya, tunaenda Tanzania, tunanunua vitu, tunafanya shopping yetu, tunarudi Kenya?
Tunaenda Tanzania tunatibu, passport zetu tunafanya kazi. Tunaenda Saudia tunafanya kazi. Kwa nini? Waria wanatoka Somalia wanakuja hapa Isiolo wanachukua mizigo wanarudi.
Mimi tulikuwa unaona mtu kama mnapendana daktari. Panakiaga kile kitu mnaamini, unamwaminia, unaona huyu hawezi kama unakuwa unamwangalia unasema kama mtu ananitakia kizuri ni huyu hapa. Maana mtu kama kukufanyia mambo mabaya hawezi.
Sasa huyo mwanamke alikuwa anajificha kabisa, yaani tabia yake huwezi jua kama ni mtu mbaya.
Na mimi nilimjua hapo nyuma nyuma. Nilikuwa sijui kama ni mtu mbaya. Ila kwa Eva mimi nataka daktari, mie nataka Eva nahitaji unisaidie kweli mimi arudishe mambo yangu na nikae sawa. Sasa alikuwa ananichezea.
Wewe utakuwa sawa, mambo yako imerudi. Mambo yako iko sawa. Hata penye yako
Sasa
iko sawa.
pia unapenda kupata watu wengine kama mimi unawasaidia.
Wengi sana tumewasaidia, sio hata wewe wa kwanza. Hata akiwa kama kichwa yake kama amerokwa tu kawaida tunamponya, lakini mwenye amezaliwa akafanya kitu yenye haifai, so ndo tunakuwa na utatanishi na hao, lakini hao wengine tunakuanga rahisi tu kuwapea dawa wanapona, wanarudi hali yao ya kawaida.
Sasa tuone kama atakuja, maana
Nampea dawa anakuwa sawa, anarudi hali yake ya kawaida, afanya shughuli zake kama anarudi kwa familia yake, anaendelea na maisha yake vizuri.
Sasa unaona tungeenda kwangu tukamchukua kwangu. Kuliko kumsubiria hapa. Eh? Unaweza kutana sikuji.
Mimi bora nimekwambia atawatafuta.
Atungemfuata kwake tukaenda kwake.
yaani atatutafuta mpaka hapa tulipo, akuje na hizo
Yeah.
Sasa kito hatungeenda kwa nyumba.
vitu zote.
Tusiende huko. Unajua tukienda huko tunaweza kuwa ni kama huwezi jua, hatuwezi enda kwa maploti za watu huko. Unajuaje watu wamejihami huko? Tungoje mwenyewe ajileta hadi hapa kama anajileta. Si ndio Esther?
Sasa tungoje tuone kama atajileta.
Kama atajileta.
Juu nyinyi mliniambia bora apewe, hamtaki afanyiwe kitu kibaya, mtaki afanyie kitu kibaya, tena mnasema mpeleke kwa plot.
Kwa sababu
Sio ndio sasa mnataka mwafanyie tena kitu kingine.
Kwa ploti ndo tunaweza hata pigwa na watu huko waseme sisi tumewekea watu dawa huko.
Mnaweza pikwa.
Watu wote si wazuri. So sasa hii my people tumengoja huyo mwanamke tuone kama atakuja. Pia mimi nime believe that anaweza kuja kwa sababu daktari umesema wewe na Mungu mko kimoja.
Yeah, si tunaomba Mungu. Tunachukua dawa zetu, tukipea tunaomba kwanza, tunamshukuru Mungu manake sisi dawa zetu sisi tunatibu, Mungu anaponya. Hakuna mwanadamu ana uponyaji. Hata ukienda hospitali, daktari anakuambia yeye anaponya, yeye anatunga shindano, amini Mungu atakuponya.
Sasa ningependa kuuliza ni vitu gani haswa wewe kwa hii kazi unafanya? Maybe utapata maybe kuna client maybe anataka ningependa kuuliza hilo swali kwa maybe kwa client wangu wanawatch hapa. Ni nini wewe hufanya sana? Kwa sekta gani unaweza, yani kulingana na categories? Juu utapata mtu amesema maybe anafanya, anatibu mapenzi, anatibu documents za shamba, title deed, vitu na yani it's like kitu wewe unafanya nini na nini haswa?
Hizo vitu nimetaja zote, shamba, mapenzi, title deeds,
Hata mapenzi unatibu?
tunatengeneza. Sasa vile umesema huyu amerogwa, ameficha vitu zake, sijui nini amefanyiwa, that is part of love.
Hiyo ni part of mapenzi.
Tunatibu, anarudi kawaida yake.
Lakini hautumii uganga.
Hatutumii uganga.
Wewe ni daktari.
Tunatibu kulingana na miti shamba. Hatuendi tunachukua mtu tunamroga ama tunafanyia tunamkangua, hapana, tunampea vitu, tunamuitisha leta mbuzi, leta mbuzi ya red, nyekundu ama ni ya pembe moja, hatufanyi hizo vitu. Ama hata kuku ya mguu moja ama nyeusi, hapana, sisi hatufanyi hizo vitu. Unajua mganga anaitishanga hizo vitu. Kisha tuitishe vitu, sisi tunatumia miti shamba. Hizi miti mnaona hizi, tunatumia hizo dawa.
Mimi nataka
Hiyo Mungu ametupea kibali, Mungu amenipea hiyo kibali.
kujionea virauni.
Mungu amenipea kibali ya kufanya hiyo kazi. So huwa tunamshukuru Mungu kwa kila wakati, kwa kila jambo. Maana hata kufika hapa ni yeye ameniongoza ndo nikafika. Lazima niamke nimwambie asante. Hata ninapofika kutana na yeye namwambia asante.
Okay, ningependa kuuliza swali lingine. Kama tuseme mtu ako mbali, juu utapata maybe kuna mtu ako Western, mwingine ako Nairobi, ama mmoja unapata hayuko Kenya, ako mbali. Pia unaweza kusaidia ama unasaidia maybe kwa hiyo upande wa karibu pekee.
Mwenye ako kama sasa ako huko Amerika wapi, tunamsaidia kulingana na majina yake na ule majina ya mtu anataka.
Unatumia majina.
Yeah. Namsaidia hivyo na tunampea maombi.
We.
Pia inafanya kazi.
Tunamwombea bado, tunamtumia na dawa zetu. Tunamtibu majina, hatutumangi dawa. Huwezi tuma kitu kidogo hivi kwa ndege ina cost, but hiyo majina yake anaweza kutumia, tunamsaidia.
Namsaidia. Kuna mahali umesema kuhusu huyu accident. Huyu.
Hata siku hiyo kitu imekuja tu wakati hiyo kitu vile nimekuja nikakaa hapa nikaona tu kuna accident mbele yake, but kuifunga ndampea dawa ile anakunywa na anaweka maji kidogo anaoga.
Unaweza ifunga kivipi? Wanaoga alafu na hivyo tu.
Hivyo tu kwa imeisha.
Na maombi bado kidogo ama hiyo naye kubaliana na maombi.
Maombi inakubaliana.
Unajua mimi napenda Mungu sana.
Inakubaliana. Hata mimi nampenda Mungu, maana yake mimi mcheza piano, mimi ni mwana brace. So nampenda Mungu.
Acha tungoje tu. Mkiwa na maswali mumuulize, sisi tukingoja. Sisi tunangoja tu. Ama anakuja na ndege, naona ndege huku juu. Nakuwa anakuja na ndege helicopter.
Hey, haki we, huyo mwanamke.
Hey.
So nyinyi ngojeni anakuja. Msikuwe na shaka, msikuwe na haraka masaa yake.
Akiwa mwanamke ametutoa aibu.
Hawezi zidisha hizo dakika zotupatia. Hawezi kuzidisha hizo dakika.
Hawezi. Yeah.
Sasa tungoje tuone. Ana huyo mwanamke. Hey, kuna roho.
Sio mtu wa kawaida naye.
Mtu wa kawaida, mtu mwenye kwa anataka na tukimbiza na kisu.
Ndio maana nimewambia yeye alikuwa anataka kurithi hizo mali zake, warithi na bwanake.
Sasa na alienda kwa daktari kwa jua nipatie hiyo madawa au.
Sasa mbona huyo bwana wake alimkubalia yani akae na mwanamume mwingine? Hai, akiwa hey.
Sasa kama mnataka kutumia mtu, hiyo bwanake hana kitu na huyu ako na pesa, itabidi tu atulie amtumie. Ndio maana yake akampea hizo vitu ili asizae na yeye.
Sasa bwana yake iko aje? Iko bako na watoto pamoja.
Hiyo sijui juu mimi watu ako na bwana bado anakutumia.
Mimi bwana yake mimi siyamuonaga. Anaweza kuwa anaishi naye, alikuwa anaishi naye au anaishi naye mpaka leo.
Anaishi na yeye.
Sasa unakumbuka siku ile alisema ako na bwana.
Sasa ile kwa ile nyumba yangu sasa ni kwa nini alinitoa kwa nyumba yangu?
Hizo vitu zinakaa tu hapa, wanakujanga hapa usiku, anakuja hapa analala hata ukiwa juu unakuanga busy shughuli mingi kwa biashara zako, yeye anakuja analala. Wewe wakati unakuja kulala, yeye anaenda ama anarudi sebuleni, wewe unaingia bedroom, yeye anarudi sebuleni. Ukiona huyu mwanamke anakaa kitanda kidogo, anakuja sebuleni. Sasa unakuja kuongea na mtu wako.
Sasa mimi sioni kaka, kwa sababu ile nyumba yangu sasa kama ingekuwa kuna bwana sasa ningeenda kwa bwana yake mimi akaniachia nyumba yangu.
Juu sasa ujue kwa bwanake ni kidogo. Sasa ameona hii nyumba ni mzuri kuliko ya bwanake.
Sasa
Sasa mbona bwana wake alikubali mwanamke wake afanye vitu kama hizo? Hey, akiwa na wake.
Ngoja tungoje tu, hata mimi namungoja. Kwani sasa daktari venye umemwekea tuseme according kwa utabiri wako, amekuwa kazini ama amekuwa kwa vitu zake ama hapo wewe huwezi jua?
Hapo siwezi jua vizuri.
Lakini kulingana na dawa yako ako within hii area yenye tuko.
Ako within hiyo area tuko. Manake nimekwambia, ningekwambia 2 hours ama 3 hours angekuwa mbali, but alikuwa within. Manake nimekwambia 30 minutes.
Sasa tungoje tuone.
Sasa atajua kitu mimi kinanisumbua, atajuaje, tutajuaje ako huku?
Yeah.
Atajuaje tuko huku?
Sasa hii
Maybe amekimbia kwingine.
Nimeshamuita.
Umemuita huko. So akifika sisi tunamfanyia nini?
Mimi hapo mimi sijui vile.
Nyinyi mnataka kumfanyia nini?
hey.
Wewe kama Esther na huyu.
Mimi arudishe vitu vyangu kama akia anajikuna kuna kama atafanya nini mimi anirudishie tu vitu vyangu.
We.
Mimi ndio nataka.
Maana akirudisha hizo vitu alafu tubadilishe majina.
Mimi simtakii ubaya. Mimi simtakii ubaya sana, nimtakia ubaya.
Hey,
Mimi nilikuwa nataka kunywa, mimi sitaki akufe, sitaki akue, mimi nataka akinirudishia vitu vyangu akue sawa.
We.
Sasa dawa ndapea nani?
Bob. Leo ni leo. Dawa ya huyu kumeza pea huyu.
nipe mimi.
Mimi trust huyu.
Sasa hii itamsaidia nita
Hii achukua kidogo kwa maji warm, anaweka maji warm.
Anakunywa.
eh.
Anaweka kidogo tu anakunywa na ingine anaweka kwa maji
Inatoa hizo steel wire.
Anaoga.
zote kila kitu. Inaosha damu, inaosha kwa kila msipa. Na asiweke asikunywe kama amekula.
Oh.
Anakunywa kama chakula.
Ya, ataharisha.
Atayarisha.
So vitu ndio stahili wasitoke nini nini sitoke.
Sasa wewe sasa ukienda kwa choo una hara tu steel wire.
Lakini akikunywa anaweza ukula.
Akikunywa amaliza anaweza atakula.
Kito. Hii mambo mimi nilikuwa siamini kama nakuaga.
Oh.
Uamini kama inakuanga?
Kula juu anakuwa anaendesha ataishiwa nguvu, lazima tu akule.
Kenya iko sawa. Ukiishi Kenya sasa next time utajipata umefanyiwa kitu kibaya. Kenya is the capital
Oh.
Mimi naona ndele sijui, nilikuwa naona ni mambo nilikuwa naona kwenye movie.
city of Africa.
Siamini kichwani.
Sasa jua Kenya iko. Sister, iweke vizuri.
Sasa mimi naweza enda ama?
Nimeweka kwa mfuko.
Mimi naweza enda?
Ah, daktari tumungoje, usiende kwanza, usituachie ngori hapa.
Tuta kama
Hapana, mimi
Tumungoje,
akuji.
niko na shughuli mingi.
tumungoje tu akuje. Bana daktari, tumungoje tu kwa sababu uweze tu, sisi tukimuona tutaamini. Tutaamini pesa yetu pia imefanya kazi.
Eh, ndo tutaamini tuone kama
Sasa mko na namba zangu? Kila mtu hapa kuna namba yangu.
Daktari hakuna cha namba hapa. Daktari, acha tumungojee. Acha pia sisi wenyewe tumungoje tuone. Ama ni aje my people. My people, my director.
Yes.
Kwa sababu naona tu watu wanatembea huku ni wanaume.
Unaona time inaenda. Maana nimemwambia ni
Kwani daktari, si hii pia ni kazi? Ama kuna mahali tumalize kazi moja kwanza?
Ungemfanyia 25 minutes.
Ama daktari unataka tukusanitize?
Kumsanitize.
sanitize, tunanga mambo mingi.
Daktari tukusanitize? Sisi tuna sanitizing watu.
Sasa hiyo kwangu utakuwa umefanya makosa.
Wewe unaweza fanya nikojolee kwa kichwa sitaki.
atufanye nini?
Nikojolee hapa.
Hapana.
Daktari anaweza fanya mambo.
Naona mimi
Usicheze na daktari.
Sasa ushaga
My people, let's wait. Tunangoja mtu. Tunangoja mtu. Tuone kama atakuja. Tukiona hakuji tutazima kamera kwanza. Tukimuona tu huko tunaiwasha tena. Sisi ni akina nani tunakesha hapa. Si ndio? Kama unataka kwenda.
mimi siwezi nikatoka hapa kama hajaleta mambo yangu.
Bob, tutafutie maji ya kunywa. Bob, tutafutie maji ya kunywa sasa. Tuone mtu akijileta.
Akiwa mwanamke kuna roho mbaya yake.
Sasa anachukua time.
Anachukua time.
Anakuja hata kama anachukua time atakuja.
Wewe unataka kwenda wapi? Usikae chini.
Mimi nataka nirudishe mambo yangu.
Sasa si utulie. Si utulie hapo. Tulie.
Unataka maji daktari?
Hapana, kuna maji yangu hapa.
Ongeza.
Sasa Aisha atakuja kweli?
Asante.
Anakuja kama dakika 3, kama dakika 3 nne hivi atakuwa amefika sasa.
Hey, aki huyo mtu ako na roho mbaya huyu mwanamke.
Hata mimi nimemngoja tuone. Si ndio itakuwaje?
Nipe dakika 3.
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye, hey.
Nilikuwa nakutoka kikimbia director.
We!
Ni yeye huyo. Sasa tufanye aje director?